Watesi na wabaya hawatainuka juu ya watu wake ambao ni mapacha, waliolishika neno la Mungu, waliokaa kwa ukamilifu, walio watakatifu na wenye haki, wanaotembea katika haki ya Mungu. Mungu anasema hatakubali mtu wake aonewe, hatakubali akae chini ya mavumbi, hatakubali akae chini ya umaskini, hatakubali biashara yake hiyo inaonewa, inatiwa misukosuko. Mungu anasema hatakubali. Anasema huwashusha wafalme waliokuonea, huwashusha chini walioonewa, ambao ni watoto wa Mungu. Wafalme hao watainuliwa kutoka kwenye mavumbi, watapanda juu. Wenye viburi watashushwa chini. Kuokoka ni faida, kuokoka ni akili, kuokoka ni ulinzi, kuokoka ni heshima, kuokoka ni fahari, kuokoka ni fahari. Sisi sio watupu na ukiwa, lakini wote ambao hawajamkiri Yesu Kristo, Biblia inasema ni mkiwa, tena ni mtupu, tena ni yatima, hana kitu chochote, ingawa na mali, lakini hajawa na Yesu. Ni mkiwa, ni mtupu, ni yatima. Oh, giza limeshamfunika. Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu. Hapa anasema huwainua watu wake kutoka chini kwenda juu. Kanisa la Mungu, nakuuliza, unapenda kutoka uinuliwe kutoka chini uende juu? Mpigie Yesu makofi kama unataka. Katika uweza na nguvu zake. Maneno ya Mungu yanasemaje? Zaburi 146 mstari wa 8. Mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Angalia, angalia mambo haya, mambo haya. Nirudie, anasema Bwana huwafumbua macho. Maana yake Biblia inaposema huwafumbua macho, maana yake watu hawa walikuwa wamepofuka macho, hawaoni. Ndio maana anasema kuna majira ya kuwafungua watu macho, sio majira tena ya kuwa kipofu. Anasema huwafumbua macho waliopofuka.